Nyerere wakati anakwenda kufungua TANU mkoa wa Lindi, mkoa wa Lindi anaenda Nyerere. Nyerere mwaka 1985 anawaaga Watanzania kupitia wazee wa Dar es Salaam. Nyerere alisema hivi, katika harakati za uhuru nilikuwa Mkristo peke yangu. Mmeshasikia hotuba hiyo. Peke yangu. Kama kuna Mkristo alikuwa ananikaribia ni John Rupia. Lakini peke yangu wakanipeleka Bagamoyo, wakanifungisha saumu 12, kichwa kikauma, sasa nile dawa, akasema subiri bado dakika. Wakachinja mbuzi, wakanambia ruka damu, nikaruka. Wakasema Mwingereza amekwisha. Nyerere anasema Mkristo peke yangu. Wakristo wote waliokuwako wanashirikiana na wakoloni wa Kiingereza, yeye peke yake. Sasa amekwenda Lindi, nisikilizeni, amekwenda Lindi kufungua TANU. Jumapili Nyerere lazima aende kanisani, aende kanisani Jumapili. Waislamu wa Lindi kumbe hajui wana kikao kikubwa kikubwa. Nyerere anakwenda kanisani kesho, atamlindwa na nani? Nani rais wa TANU atamlinda kanisani? Lazima apate mabodyguard. Kwa nini Mkristo wanamlinda kwa Wakristo wenzao? Wanamlinda kwa sababu Wakristo wenzao wamemtupa. Waislamu wanaona Wakristo wenzao wamemtupa, wameshikamana na nani? Na wakoloni. Sasa watamuua. Ona Waislamu walipokuwa wana mtazamo, tuwape mabodyguard. Wakachaguliwa wazee wawili, Yusufu Chembera na Salumu Mpunga. Mmoja akakaa kulia, mmoja kushoto. Na wakaingia wamevaa kanzu na kofia, kanzu, darzi na kofia, hawacheki na mtu. Nyerere ameingia kanisani, kanisa likastuka. Nyerere anaingia na mabodyguard, hawacheki. Anakaa hapo kwenye kiti, wako nyuma. Sasa mahala pa kutisha, anakwenda kwa padri kupokea ule mkate wao. Anainuka, mabodyguard wanainuka. Anapiga magoti kupokea mkate, mabodyguard wako nyuma pale kwenye altare, hawacheki. Anapokea mkate, anageuka, watu wanataka kumpa mkono Nyerere, mabodyguard inapigwa ile mikono, hakuna kumgusa. Wakatoka naye mpaka ofisi ya TANU. Ni Watanzania hawana udini. Nakupa huu mfano uone Waislamu hawana udini, fikra za udini hawana. Wanayemlinda mpaka kanisani anazo fikra za dini. Yeye ni kanisa kwanza, Utanzania baadaye. Wanaomlinda wao ni Watanzania kwanza, dini baadaye. Na huyu anayemlinda anawaona wao walivyo wajinga. Siku umepatikana uhuru, walivyoanza kuhoji, hao hao waliomlinda aliwatia kizuizini. Yusuf Chembera miaka 2 na miezi 4, Salumu Mpunga mwaka 1 na miezi 9, hao waliomlinda. Na yeye akasema hawa wanataka kuleta udini, kumbe anawaua kwa sababu yeye ndiyo mdini. Madhambi yale, laana ile inaendelea kwa Waislamu mpaka leo. Leta chochote cha kitaifa, wao watasimama kama Watanzania kwanza, lakini Waislamu baadaye.